Naita kuwakumbusha katika kuboresha. La kwanza, katika barabara tujitahidi sana miradi hii inayoendelea na hasa huu wa mwendokasi. Nimetoka asubuhi mwenyewe kufuatilia, nilienda Chang'ombe. Huko kuna maeneo ya viwanda, wanapata kero sana wenye viwanda kutoa bidhaa zao au malighafi kuingia katika barabara kubwa. Tumebaki na barabara ya warudi kule nyuma ambako huko ndo kunatoka vitu bandarini, kwa hiyo kuna foleni kubwa. Kwa hiyo nilifikiri mukae na mkandarasi Sino Hydro, kazi ziendelee kufanyika, lakini busara wakati mwingine ituongoze. Viwanda visipofanya kazi vizuri, maana yake pia mapato ya serikali yanapungua, kwa sababu hatouza, hatoi bidhaa zake kwa wakati, wateja hawaingii na kutoka katika viwanda hivyo. Hii kero imepigiwa kelele hapa Temeke, barabara ya kule kutoka bandarini imejaa, huku tena wenye viwanda wameshafungwa wanashindwa kuingia. Kwa hiyo niliona nikutane nanyi, nyie mkae na mkandarasi apange kazi. Kuna kazi afanye za usiku na kuna kazi azifanye za mchana. Maendeleo tunataka, mwendokasi itabadilisha hali ya usafiri katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia tuangalie na uchumi na shughuli za kiuchumi. Jambo la pili, TARURA na TANROAD, ni muda sasa umefika, serikali imetoa fedha, kuna miradi mingi mliitangaza, naiomba nipate status yake, imefikia wapi, nani mkandarasi huko kwenye barabara, nataka kuitembelea, tuione, tuikague, tukatoe matumaini, tusifanye kitu kimya kimya. Nini kinachoendelea? TANESCO nilitoa maelekezo na eneo mahususi lilikuwa ni Chanika. Taarifa nilizonazo, hakuna utekelezaji unaoendelea kwa ukubwa ya ile niliyoagiza. Kaniambia kuanzia leo tutakuwa na kompyuta hapa, tutafanyia kazi hapa, meneja huyu atakuwa hapa. Ni miezi mitatu toka nimetoka kule. Je, shida iko wapi? Nataka kufanya ziara Chanika na maeneo yote ya pembezoni. Sitaki kuja kusikiliza kero za umeme tena, kwa sababu mliniahidi. Lakini la pili, imarisheni kitengo chenu cha mawasiliano katika mkoa wa Dar es Salaam. Umeme ukikatika au kuna tatizo, kutolewe taarifa haraka. Jamani, kuna tatizo la umeme kutokana na 1, 2, 3. Maji DAWASA, pamoja na kazi kubwa mnaoifanya, sina shida na DAWASA kuhusu kutoa taarifa. Bomba liki nani, naambia kuna tatizo, bomba limepasuka Victoria. Kwa hiyo na maeneo yatakayoathirika 1, 2, 3, au tuna shida Ruvu chini, kwa hiyo kutakuwa na matatizo maeneo fulani. Hilo la mawasiliano bwana, mko vizuri. Mimi nilichokuitia hapa, nataka kujua miradi sasa inayotekelezwa ambao wakandarasi wako site, tuwatembelee, tuione na tufanye maandalizi ya miradi mingine mikubwa, ikipendezwa viongozi wakuu waje kuizindua. Na mkazo ule ule tulioutoa sasa hivi Dar es Salaam inapata maji kwa zaidi ya asilimia 94, lakini tunataka maeneo zaidi ya pembezoni na yenyewe yaendelee kufaidika. Kwa hiyo nipate tu taarifa ya miradi ya maji inayotekelezwa imefikia hatua gani, alafu sisi tutachagua wapi na wapi tunaenda.